Simanzi iliyoambatana na vilio vya wananchi wa vijiji vitatu vya Losimangori, Naiti na Mbuyuni kata ya Makuyuni wilayani Monduli mkoani Arusha juu ya mauaji na uharibifu mkubwa wa vitu na mali ikiwemo miundombinu unaofanywa na tembo katika maeneo yao ya makazi. Hayo yamejiri leo Machi 18 mwaka 2023 baada ya kutokea tukio lingine la mauaji ya mzee wa miaka takribani 70 anayefahamika kwa jina la MEJOOLI MASIAYA anayedaiwa kuuawa na tembo, huku ikidaiwa mamlaka husika za wanyamapori kushindwa kufika eneo la tukio kwa kudai kuwa gari yao haina mafuta.
Hapa hakuna amani mwenyekiti. Huyu babu amelala hapa, mimi nimepata taarifa kwenye saa 2. Nishakunywa na chai kabisa. Napata simu kutoka kwa jirani kwamba kuna mtu kauawa na tembo. Ni mtu wa kitongoji changu. Lakini katoka safari yake akalala vizuri kwa kuogopa usiku. Asubuhi anaenda nyumbani, asubuhi ya saa 1 ndio akakutana na hili janga. Kwa kweli kama kuna watu ambao wanatupuuzia sisi ni hawa watu wa maliasili. Si mara ya kwanza kuwapigia simu, tunawapigia simu kwamba kuna tembo, njooni mtusaidie kuwaondoa, hawaji. Kuna kijana mmoja anaitwa Jonas, tumemsave tu jina lake Jonas, ni afisa maliasili, lakini leo tumempigia simu haipatikani, mara mwisho akapatikana, anasema tunakuja. Mpaka saizi hawajaja. Tulitaka serikali ije na chama ije ione mazingira ya huyu baba kuuliwa. Je, ni porini au ni nyumbani? Kama ni nyumbani tuokolewe, kwa sababu tutakusha namna hii.
Hivi kweli ingelikuwa tembo ndiye ameuawa eneo hili, ingekweje? Ingekuwa ni kitu ambacho haimati. Kwa hiyo tunaiomba serikali inayoongozwa na Mama Samia aitupie jicho hawa wanyamapori, angalau isogezwe katika eneo hili la makazi ya watu. Ingelikuwa ni watu ndio walioenda kuchokosa hawa wanyama katika maeneo yao, ingekuwa ni issue.
Sio kwamba tunalia nafsi zetu, lakini hata taifa nalo linaathirika kwa sababu watoto hawapati elimu ipasavyo. Kuna vipindi ambavyo walimu huwa wanavitoa jioni. Sasa watoto wa eneo haya ya mbali hawapati vile vipindi kutokana na kwamba wanawahi manyumbani kwa sababu ya wanyama wakali. Kwa hiyo tunaathirika na pia taifa linaathirika pia.
Tumekufa, tunakufa na njaa, watulime mashamba, na hapa yenyewe tunaendelea sasa hivi watoto waendi shule, kisa ni wanyama wakali. Hao wanyama na miaka mitatu sasa hivi wakiwa wanakuja hapa, na kadri siku zinavyokwenda mbele wanazidi kuongezeka. Kwa hiyo kuna namna nyingine ya kuweza kuja kurudisha maskari waje warudishe wanyama wapeleke kwenye sehemu za hifadhi.
Na kila mtu amekuwa na hofu hata kutembea kwenda kuokota kuni wanapokwenda kuchunga na watoto wanapokwenda shuleni. Hili jambo limekuwa kero sana katika wilaya yetu ya Monduli. Kwa hiyo haswa katika kijiji cha Losimangori pamoja na kijiji cha Naiti ambao tumekuwa majirani, tembo wamekuwa wakiishi masaa 24 huku kijijini.
Baada ya malalamiko hayo mbele ya mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi CCM wilaya ya Monduli Wilson Lengima, mwenyekiti wa halmashauri ya Monduli Isaac Kadogo alifika na kutoa maelekezo kwa wakuu wa idara wa usimamizi wa wanyamapori ya kuwaondoa wanyama hao na kuwarudisha hifadhini.
Kwa sababu haya ni maboma na mzee huyu ameuawa mlangoni hapa. Tutahakikisha kama chama, tutahakikisha serikali wanawaondoa wanyama hao kwa mbinu yoyote na kwa namna yoyote, kwa sababu tuna maafisa wanyamapori, tuna maafisa misitu, wanajua, wana mbinu ya kuhakikisha kwamba wanyama hawa wanawaondoa katika mazingira na katika makazi yenu.
Niwatake wataalamu wetu kutoka halmashauri waondoke sasa na gari wakatafute wale watu wa TAWA waje wafukuze hizo tembo. Msuya. Msuya. Sasa nenda katafute maskari mje mwanze. Kama una mafuta uniambie nikupe mafuta. Naomba sasa hivi wewe washa gari ondoka kwenye eneo hili, wananchi wale wakapate huduma, wakafukuze wale tembo sasa hivi. Lakini la pili, kabla hujaondoka, sasa sisi kama halmashauri, wakati tunasubiri maelekezo mengine ya serikali, tutaweka hii gari mafuta kila siku na uache namba yako ya simu kwa wananchi hawa, ili simu inapopigwa uhakikishe gari limefika. Hatutaki tena gari lilikose mafuta.
Kwa maelekezo aliyotoa nadhani yanazingatiwa na kufanyiwa kazi. Kwa kifupi ni hivyo. Mengine zaidi nafikiri tutakuja tuongee siku nyingine ambayo hamtakuwa katika hali hii.
Inadaiwa kuwa katika maeneo hayo tayari tembo ameshajeruhi watu wawili na wawili wengine kuuawa, huku wakifanya uharibifu mkubwa wa vitu na mali ikiwemo miundombinu ya maji. Kutoka wilayani Monduli mkoani Arusha, mimi ni Apollo Benjamin Kiiti. Pale Instagram tunafahamika kwa jina la HabariLeo_TZ. Magazeti yetu ya Kiswahili ni HabariLeo, magazeti yetu ya Kiingereza ni DailyNews. Sisi ni Daily News Digital.